Foster further cooperation into the relationship between our two countries. I've just been looking at some notes of the past visits and the areas of cooperation that you had spoken about with the previous administration. I want to assure you that my administration is very keen to take it forward.
To Asante.
Yes, we have spoken on infrastructure development like the port.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Indonesia nchini Tanzania, Profesa Dr. Ratlan Pardede, wakati alipofika Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amemweleza Balozi Pardede kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imedhamiria kuimarisha uchumi wake, hivyo iko tayari kushirikiana na washirika wengine wa maendeleo ikiwemo Indonesia. Akimwelezea kuhusu sekta ya uwekezaji, amesema kuwa Zanzibar iko tayari kuwakaribisha wawekezaji kutoka Indonesia kuja kuwekeza katika sekta ya bandari, ukiwemo mradi ambao hivi sasa umo kwenye upembuzi yakinifu wa bandari ya Mangapwani Bumbwini mara tu utakapokuwa tayari kuanza. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi kwa Indonesia kwa kufungua kiwanda cha kusarifu majani makavu na yaliyoanguka wenyewe ya mkarafuu kiliopo Mgelema Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi pia amezungumzia juu ya zao la karafuu na kumweleza balozi huyo wa Indonesia jinsi serikali anayoiongoza inavyofanya kazi na kuliimarisha zao hilo na kueleza haja ya kuimarisha soko la bidhaa hiyo kwa Indonesia. Naye balozi wa Jamhuri ya Indonesia nchini Tanzania, Profesa Dr. Ratlan Pardede, amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kwamba serikali yake itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha uchumi wake, ikiwa ni pamoja na kuitangaza zaidi Zanzibar kwa wawekezaji wa Indonesia.
I would like to thank you for allocating your time to receive me in order to report or to express the update progress of cooperation between Indonesia and Zanzibar.
Balozi Pardede akatumia fursa hiyo kumpa pole Rais Dr. Mwinyi kufuatia msiba wa makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar marehemu Maalim Seif Sharif Hamad uliotokea hivi karibuni, na kueleza kwamba nchi yake inaungana na wananchi wa Zanzibar na Tanzania nzima katika msiba wa kiongozi huyo. Aidha, Balozi Pardede amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa mwanzo mzuri aliyouonyesha katika uongozi wake sambamba na kuonekanwa kwa mwanga wa matumaini na mafanikio makubwa katika siku 100 za uongozi wake. Pamoja na hayo, balozi huyo ameipongeza kasi ya Rais Dr. Hussein Mwinyi katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar na kuahidi kuiunga mkono, hasa ikizingatiwa kwamba Indonesia na Zanzibar zote ni wanachama wa jumuiya ya nchi zinazopakana na Bahari ya Hindi, IORA.